Wonderful. Merry Christmas na Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, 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 halo. Thank you so much kwa kuwa ndani ya my YouTube channel Mama Taifa Evah Mwalili kwa mwaka mzima. 2021 has been a great year, of course with ups and downs, lakini yote tunampatia Mwenyezi Mungu sifa na utukufu. Ni katika mapito haya, by the way, ni katika mapito haya ndio imani inaweza kukua. So thank God kwa kila pito ambalo ulipitia 2021. Maana ukiingia 2022 utakuwa umeenda kiwango kingine, na may the Lord glorify himself katika maisha yako, katika maisha yangu. And I pray ya kwamba hii channel itaendelea kukubariki kabisa katika jina la Yesu. We pray ya kwamba 2022 tutaweza kwenda kwa higher dimensions kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. But let me share a short word leo just to encourage you hata tunapokuja katika mwisho wa mwaka na tunapoingia kabisa katika Krismasi, kwa sababu today being a Friday, Christmas Eve, nasema hivi ya kwamba Balak in the Bible, katika kitabu cha Numbers, ukisoma Numbers 21, 22, 23 pale, Balak alitishwa sana na wana wa Israeli na akataka kuwamaliza, akataka walaaniwe. And then kuna jamaa ambaye anaitwa Balaam. Balaam akinena tu neno linaenda tu linatimia. Kwa hivyo akajua ya kwamba atatumia Balaam kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Lakini Balaam naye akawa anajua kwamba wana wa Israeli ni watu wa kipekee, wana maagano na Mungu. Wana maagano na Mungu. Utalaani aje mtu ambaye ana maagano na Mungu? Nitamlaani kwa sababu gani? Because hawa ni watu wa Mungu. And GodIsNotALiar. Mungu si kama mwanadamu akuwe kigeugeu. Alishaweka ahadi na hawa watu na hawezi akabadilisha. So nimekuja kukuambia hivi mwanaligi ya kwamba hakuna Balak aliye na nguvu juu ya maisha yako. Unanipata? Hakuna Balak anayeweza kufanya Mungu abadilishe maagano yako na yeye. Wewe ni mtoto wa maagano na Mungu. Mungu ameagana na wewe ya kwamba hatakuacha mpaka mwisho wa dahari. Mungu ameweka maagano na wewe ya kwamba adui atakuja kwa upande mmoja na atatawanyika kwa njia saba. Hayo ni maagano. Unaipata vizuri? Ameagana na wewe ya kwamba hata kabla haujazaliwa alikujua. Sisi ni watu wa maagano. Kwa hivyo hakuna yeyote, iwe ni Balak wa aina gani, iwe ni adui wa aina gani, because unajua ukweli usemwe, kuna watu kama kina Herode. Herode, unakumbuka vile ambavyo alitaka kumuua Yesu? Kinyongo tu, wivu tu. Na wivu ni mara nyingi katika channel hii nimezungumza kuhusiana na wivu. Kuna watu wengi sana ambao wamebeba wivu, wivu. But I decree and I declare, hakuna wivu, hakuna kinyongo, hakuna strategy ya adui, hakuna Balak, hakuna Herode atakayevunja maagano yako na Mungu, atakayevunja destiny yako. You are called for a greater mission. Your destiny is great. Bwana Yesu asifiwe sana. May God keep you mpaka ufikie hatima yako na uingie Galilaya. Amen. Have a good day and Merry Christmas. Amen, amen.